Kida TV, pata elimu popote ulipo bila malipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah tunaendelea na darasa letu la tajwidi kupitia kitabu kinachoitwa Hidayatul Mustafid. Tunaendelea na hukumu ya idhhar. Tuliangalia kipindi kilichopita, tukasema idhhar hukumu ambayo inapatikana katika nuni sakina na tanwini, ina herufi zake ambazo ni sita. Kuna hamza, kuna he, kuna ain, kuna he, kuna ghain na khe, na ikakusanywa katika nusu ya beti pale mwandishi aliposema akhi haka ilma hazahu ghairu khasir. Unaposema akhi tunapata hamza, ile herufi ya mwanzo eh. Haka tunapata he, ilma tunapata ain, hazahu tunapata he, ghairu tunapata ghain, khasir tunapata khe. Kwa hizo ni herufi sita za idhhar. Kipengele cha leo anasema sin suali eh? Ma amthilatu dhalika ala tartibi, ni ipi mifano ya hiyo juu ya utaratibu? Kwa maana mifano ya idhhari sasa eh? Ni ipi mifano ya hiyo juu ya utaratibu? Anasema jim, jawabu mithalu nuni inda alhamzati, mfano wa nuni mbele ya hamza. Nuni yenye sakina imetangulia, alafu mbele kuna herufi ya idhhari ambayo ni hamza. Tutasomaje idhhar? Tumesema au nunguniki au weki ghuna, unasoma kama ilivyo, kwa maana unadhihirisha kama ilivyoandikwa. Kwa mfano hapo ukiangalia kwenye mabano kwa wale wenye vitabu ameandika man amana, man amana. Usije ukasema man amana, kosa. Ndio useme man amana, man amana. Nuni sakina mbele kuna hamza, nuni ina sakina mbele kuna herufi ya idhhar. Kwa unapokuta nuni sakina au tanwini, fatahateni, kasrateni, dhammateni, angalia herufi ya mbele yake ni nini. Kama idhhar, basi hapo usiweke ghunna, usinungunike hapo, utadhihirisha kama ilivyo. Wa mithalu tanwini, na mfano wa tanwini indaha, ndani yake anasema au mbele yake anasema rasulun amin, rasulun amin. Lamu ina tanwini ambayo ni dhammaten, lamu ina tanwini ambayo ni dhammaten. Sasa tanwini inapokutana na hamza, hiyo ni idhhar. Lamu ina fatahaten, mbele kuna herufi yetu ya idhhar, kwa tutasema rasulun amin. Hautakiwi kusema rasulun amin, hapana, rasulun amin, tunadhihirisha. Akasema wa hadha mithalu na hii mifano ma ambayo idha kana harfu lidhhar, pindi inapokuwa herufi ya idhhar wa nun na nuni au tanwini au tanwini min kalimataini, katika maneno mawili. Yani mifano hii ambayo tumetoka kuisoma ni mifano ambayo nuni sakina au tanwini wamekutana na herufi ya idhhar katika maneno mawili. Mfano man amana, mwenye kuamini, mwenye kuamini, mwenye kuamini, man amana. Ndio maana akakwambia hii ni mifano ambayo idhhar imeonekana katika maneno mawili. Nikisema hivyo maana yake tumepata hukumu ya idhhar katika maneno mawili. Man amana, man amana. Neno la kwanza limaliza na nuni sakina, alafu neno letu la pili limeanza na nini? Na hamza. Man, yule ambaye, amana, ameamini. Rasulun amin, pia nayo ni maneno mawili, kalimataini eh. Rasulun, mtume, amin, mwaminifu eh. Kwa maana rasulun amin inakuwa ni kama hivyo. Anasema wa mithalu min kalimati, na mifano katika neno moja. Hapo tulikuwa tunaangalia maneno mawili, katika maneno moja itakuwaje? Anasema yan auna, nuni sakina. Ukiangalia hapo kuna nuni sakina alafu kuna hamza, kwa yan a, yan a. Ukiangalia vizuri kuna ye fataha ya nuni sakinan yan, alafu kuna hamza fataha a, kwa inakuwa yan a, yan auna, yan auna. Inakuwa ni kama hivyo. Usije ukasema yan auna, yan auna, auweki ghuna, unadhihirisha kama ilivyo. Wa mithalu nuni inda alhai.
Hapo sasa amekuonyesha mfano wa neno moja yan auna. Sasa naendelea mithalu nuni, na mfano wa nuni inda lahai, mbele ya he. Nuni anapotangulia nuni sakina alafu mbele ikafuata he, inakuwaje? Mfano wake anasema in huwa, in huwa, in huwa. Usije ukasema in huwa, in huwa, unadhihirisha. Wa tanwini, na tanwini indaha, mbele yake anasema jurufin har, jurufin har, fei na tanwini kasiraten, afu mbele kuna herufi ya nini ya idhari ambayo ni he, kwa itakuwa jurufin har. Asema wa hadha fi kalmatain, na hii mifano ni katika maneno mawili. Wa mithalu fi kalmati, na mfano au na mifano katika neno moja, asema yan hauna. Kumbuka kwa tuliona yan auna, sasa hivi tunaona yan hauna, nuni na sakina mbele inafuata herufi ya idhar ambayo ni he, yan hauna. Wa mithalu nuni inda al-aini, mfano mwingine anasema na mifano ya nuni inda al-aini, mbele ya aini. Nuni mbele ya aini, tunataja herufi za idhari. Nuni sakina amekutana na aini ambayo ni herufi ya idhari, itakuwaje? Min ilmi, min ilmi, min ilmi. Nuni sakina mbele kuna aini, min ilmi, aini ni herufi ya idhar, kwa tutadhihirisha. Asema tanwini indaha, na tanwini mbele yake, sami'un alim, sami'un alim, sami'un, sami'un. Kwa maana mbele kuna herufi ya idhar baada ya ain yenye tanwin, alafu mbele kuna ain ambayo ina idhar, ina fataha. Kwa hiyo ile ain yenye fataha, ile ain ndio inatutengenezea hukumu yetu ya idhar. Ya ain ya kwanza sisi tunaangalia tanwini tu. Usije ukasema kwamba kumbe kuna ain, ain hizi ndio inatengeneza a. Yani aini wa pili yule ndio anatutengenezea idhari, huyu wa kwanza ana tanwini. Kwa hiyo tunasema ni hukumu ya nuni sakina na tanwini. Herufi ya kwanza na tanwini, ya pili tunaiangalia, je, ni herufi ya idhar? Kama idhari basi tutadhihirisha. Kwa hiyo inakuwa sami'un alim. Asema wa hadha fi kalmataini, na hii ni katika maneno mawili. Asema mithalu fi kalmati, yani mfano wa aini, mfano wa nuni sakina au tanwini inapokutana na aini, ilikuwa katika maneno mawili tumeona. Sami'un alim, msikivu na mjuzi. Sami'un alim, msikivu na mjuzi. Wa mithalu fi kalmati, na mifano katika neno moja, asema yani aiqu, yani aiqu, nuni na sakina mbele kuna aini na kasra, kwa hiyo itakuwa yani aiqu. Wa mithalu nuni inda alhai, na mifano ya nuni mbele ya he, asema min hasanat, min hasanat, usije ukasoma min hasanat, min hasanat. Wa tanwini indaha, na tanwini mbele yake asema alimun hakim. Alimun, hiyo mimu ukiangalia ina dhammatain. Tanwini dhammatain. Alimun, baada ya alimun mbele kuna nini? Kuna herufi ya idhhar ambayo ni he. Kwa hiyo utasema alimun hakim, sio alimun hakim. Ghuna tutakuja kuona kwenye hukumu nyingine. Idhhar yeye unadhihirisha tu au nunguniki, ila kunungunika tutakuja kuona kwenye hukumu za mbele. Asema wa hadha fi kalmataini, na hii katika maneno mawili. Wa mithalu fi kalmati, na mifano katika neno moja, asema yanhituna, yanhituna, nuni sakina he na nini ina kasira, kwa hiyo utasema yanhi, yanhi, yanhituna. Wa mithalu nuni, na mfano wa nuni inda al-ghaini, mbele ya ghaini. Asema min ghilli, min ghilli, nuni sakina mbele kuna ghain, min ghilli. Alafu akasema wa tanwini indaha, na tanwini mbele yake, anasema azizun ghafur, azizun, zena dhammateni ambayo ni tanwini, alafu mbele kuna herufi ya idgham ambayo ni herufi ya idhar ambayo ni ghain. Idgham tutakuja kufika huko mbele. Azizun ghafur, azizun ghafur. Asema wa hadha fi kalmataini, na mifano hii ni katika maneno mawili. Wa mithalu fi kalimati, na mfano au ni mifano katika neno moja, asema fasayunghidhuna, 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 yun nuni na sakina, mbele kuna ghaini ambayo ina kasra, fasayunghidhuna. Wa mithalu nuni inda alkhai, na mifano ya nuni mbele ya khe. Wa mithalu nuni inda alkhai, na mifano ya nuni mbele ya khe. Anasema min khairi, min khairi, nuni sakina mbele kuna khe ambayo ni herufi ya idhar, min khairi. Wa tanwini indaha, na tanwini mbele yake. Asema qaumun khasimun, qaumun khasimun, qaumun khasimun. Mimu ina dhamateni ambayo ni sakina, ni tanwini, afu mbele kuna khe, qaumun khasimun. Afu akasema wa hadha fi kalimatain, na mifano hii ni katika maneno mawili. Wa mithalu fi kalimati, na mifano katika neno moja asema wal munkhaniqatu, wal munkhaniqatu, mimu afu mbele kuna nuni ambayo ni sakina, alafu kuna khe. Hukumu yetu tunaiangalia hapo kwenye nuni sakina. Ukitaka kuangalia hukumu, angalia nuni sakina alafu herufi ya mbele yake, au angalia tanwini fatahateni, kasrateni, dhammateni, alafu angalia herufi ya mbele yake. Hii ni katika zile hukumu za nuni sakina na tanwini. Utaangalia nuni na sakina, mbele kuna herufi ya hukumu gani? Nuni sakina, tanwini, mbele kuna herufi ya hukumu gani? Kwa anasema wal munkhaniqatu. Akasema waqis, na kisia, ala dhalika, juu ya hayo, kwa maana kisia mifano mingine unayojua wewe juu ya hiyo mifano ambayo tumeonyesha. Kwa hiyo unaposoma masahafu jitahidi kutafuta idhari taratibu taratibu, au hata kama unajisoma juzuni, upo juzuni kuanzia alhamdu kuendelea pale hadi amma pale, angalia angalia zile hukumu za nini za idhar, uanze kujifunza taratibu taratibu. Au upo masahafu basi sasa hivi ukisoma chunga herufi ya idhar, kwa sababu utakuwa tayari unaijua. Ichunge herufi ya idhar, hukumu ya idhar pindi utakapoziona herufi za idhar, lakini nyuma yake lazima kuwe na nini? Nuni sakina au tanwini. Kwa tukikutana tutaendelea na hukumu nyingine. Hapo idhari tutakuwa tumeimaliza na mifano yake tumeiona. Tutakuja kuangalia hukumu nyingine ambayo nadhani hapa itakuwa ni idgham, sababu ameandika ma hadul idgham lughatan wa istilah, ni upi upeo wa idgham kilugha na kisheria. Kwa sasa tutamwangalia hukumu nyingine ambaye ni idgham. Idgham anataka nini? Yupoje? Ungana nami, usisahau kusubscribe ili uweze kupata darasa zitakazoendeshwa kupitia Kida Online TV. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.